Ukiona umeumia, ujue ndio unakuwa. Safari ya utu uzima ni safari ya vikwazo, na umri sio kipimo pekee cha utu uzima. Elewa, maumivu yatakufanya uwe imara, machozi yatakufanya uwe jasiri, kuvunjwa moyo kutakufanya uwe na busara. Shukuru kwa yote yanayokupata, kwani yana maana sana kwenye maisha yako ya baadaye. Kuna vitu huwezi kuvijua mpaka ukikua. Kwa mfano, watoto wanajua soda ni tamu, ila watu wazima wanajua mate ni matamu kuliko soda. Ila mate hayo hayo yanaweza kuwa machungu, hofu, hasira na maumivu yanapofika kwenye kilele chake. Hii dunia watu wana matatizo she, na ukisema uelezea kwako watakwambia unyamaze, na ukisema unyamaze watakuuliza mbona umenyamaza, una shida gani? Ukiamua uelezee, ndio watathibitisha kwamba huna tatizo, kwa sababu wao wanayo ambayo hawawezi kukusimulia. Tatizo kubwa ni lile ambalo huwezi kumsimulia mtu. Kila ukitaka kusimulia linakuja chozi. Kama unaweza kulisimulia, hilo sio tatizo kubwa. Acha kujiendekeza, hii dunia haikuumbiwa watu wadhaifu. Mapenzi unayoyalilia wewe yameshamuumiza kila mtu, na wengi ndipo tulipojifunzia ujasiri. Sio jambo jema kukubali kuwa mnyonge au kuwa tayari kufa kwa ajili ya mapenzi. Kitu chochote ambacho uko tayari kufa kwa ajili yake, ni vyema ukawa tayari kuishi kwa ajili yake. Pengine hujui kilichokuleta duniani, ndio maana kitu chochote kinaweza kukufanya ukawa mtumwa. Utakapogundua kuwa wewe ni nani, utakuwa huru sana. Nyamaza, acha kulialia. Mapenzi yakikushinda, penda hata pesa. Tumia akili kwenye kutafuta pesa, tuliza akili kwenye kutumia pesa. Haifai kutumia akili na pesa kwenye mapenzi, sababu hicho ndicho kinachokutesa. Ni kweli unapopitia maumivu makali ni ngumu kusahau. Kumbukumbu hupotea, ila sio kumbukumbu za vitu ulivyovithamini sana. Ni kweli ni ngumu kusahau, ila sio lazima usahau. Puuzia tu. Ni kaujinga ujinga fulani hivi ambako umekaendekeza. Tafuta kitu kipya utakachokipenda. Tafuta kitu utakachokifurahia. Tafuta kitu kitakachokutia moyo. Tafuta kitu ambacho utatumia muda wako. Ukifanya hivyo utatoka kirahisi kwenye hayo maumivu. Ila kikubwa, puuzia tu. Ukiendekeza, tutakufukia kama tulivyofukia wengine. Nyamaza. Pengine umeumizwa sababu ulitafuta mtu wa kuja kukutatulia matatizo yako badala ya kutafuta mtu wa kutokuja kuwa tatizo kwako. Nakwambia unyamaze sababu huna tatizo. Tatizo sio tatizo. Tatizo ni mtazamo wako dhidi ya tatizo. Nasema tena, hata hilo tatizo lako sio tatizo, ila usipokuwa makini namna ya utatuzi ndio inaweza ikakuletea matatizo. Mimi nakwambia puuzia, inawezekana kabisa. Ujue vitu vingi vinawezekana ikiwa tu hujui kwamba haviwezekani. Maumivu yataendelea kukutesa ikiwa utaendelea kusahau unachotaka kukumbuka na kukumbuka unachotaka kusahau. Hebu kumbuka maisha ya kabla hujawa naye, kwani ulishindwa kuishi? Tatizo hilo usiliendekeze. Piga goti, sema asante Mungu kwa kuwa umenitoa kwenye tatizo. Alafu mshukuru kwa kuwa amekupa funzo, sababu funzo ni zawadi hata kama limetokana na maumivu. Kuna mambo mengi mtu anajifunza kwenye utulivu na mengine mengi kwenye maumivu. Tatizo lako ni hilo tatizo, na we mwenyewe ni tatizo pia. Kama umenielewa, itakusaidia.